Nyinyi ni mashahidi, tumekuwa consistent kwenye vitu ambavyo hatuna uhakika kama Mungu amesema tuvifanye.
Nao wale wanaocheka naomba upigane nao adui zangu wote.
Kiu ya Mungu ni kupata kila kitu kuhusu wewe. Hofu inakufanya usiwe na imani kama haujui kuhusu Yesu.
Mimi sitaki kubishana nao, sitaki kushindana nao, nisije nikakosea wakanilaumu, maana wameshavuta upinde, wako kwenye mangojeo yao, wamenuna, wamekunja sura, wana hasira.
Unaweza kulishwa kwenye ndoto na Yesu, mambo yako yakatengenezeka. Nguvu za Mungu zije juu yako.
Nafsi na roho riko yendereboshana masaya rekosheteriamane rebosai rikoshana rabakoriana rabasata rekosheteriamane rebosaya rekoshana rabakoriana rabosai riko yemene reboshata rakoyana rabasaya rekoshana rabakoriana rabasata. Tunakuadhimisha Bwana kwa vinywa vyetu, tunakuadhimisha Bwana kwa mioyo yetu, tukisema Bwana pokea sifa. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu mwenye nguvu, asante Baba wa milele. Rema yanda rabashana.
God is good all the time and that is nature. Wow. Hallelujah. Hosanna. Amen. Hallelujah. Tupigiane mikono. Tabasamu kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hosanna. Amen. Hallelujah. Hosanna. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Tukae. Naona kuna kiti kiko wazi mbele pale, wewe uliyependeza karibu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. God is good. Ukiona sasa hizi unavyoinuka kuna vita vinakufuata, ni kwa sababu Mungu anakuandaa. Anajua utainuka sana na vita haviepukiki. Amina. Na hivyo vita vya huko juu utaviona ni vipya kama hujavizoea vya huko chini. Sasa huko chini kunakuwa kuna mashambulio mengi yanayokuandaa kwa ajili ya ile juu yenye nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Namna mambo yako yanavyocheleweshwa. Leo tutagusa sana kwenye kipengele cha usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Usingizi wa kiroho. Nilipoongelea usingizi, kuna mtu ametabasamu tabasamu kuu, kwa sababu anajua yeye ni bingwa wa kusinzia kwenye ibada zangu. Bwana Yesu asifiwe. Siku chache zijazo tutakuwa tuna madishi yatakuwa kule. Ukisikia kusinzia utakuwa unaweka miguu ndani. Tunaweka maji, unaweka miguu, tunajifunza neno na tukiondoka hapo tunatembea na nguvu ya tamko. Jina la Yesu linapotajwa, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu linapotajwa na kinywa chenye aina fulani ya uelewa, ulimwengu wa roho unaingia kazini. Sijui nimeeleweka? Nasema kuna mtu anatishiwa, anaona kitu kimepita dirishani pap, anataja Yesu, alafu hakiogopi. Alafu kuna mtu akitaja Yesu mara moja kitu kile kinapotea, kinateketea. Sababu ya utofauti wao ni aina ya uelewa na yule Yesu aliyemtaja. Amina. Ndio maana Yesu anataka ukamwelewe tofauti, ili utakapoita Yesu linapotokea baya ukazione nguvu za Mungu. Mungu ana kiu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitafundisha, lakini pia niko hapa kukuchallenge juu ya encounter. Bwana Yesu asifiwe. Nasema leo nitafundisha, lakini niko kukuchallenge juu ya encounter. Nitaongelea baadhi ya encounter zangu, na nataka saizi hizo encounter ziwe zako, maana zimenitokea miaka miwili mitatu iliyopita. Sio kila anayelishwa ndotoni amelishwa na shetani. Nililishwa mkate mtamu sana kwenye ndoto, na nilipoamka Mungu akaniambia hiyo ni roho ya kufundisha. Nikwambie mtakatifu, nilipotoka hapo nilienda kufundisha, sikueleweka. Kitendo kwamba umekutana na Mungu haimaanishi jambo litabadilika mara moja. Kitendo kwamba umeota kuna ukuu unakuja haimaanishi ule ukuu utatokea vile vile. Unaweza ukarudi mbele za Mungu ukamwambia, mbona ulishanionyesha nilipokuwa nafunguliwa zile nguvu za giza zilisema zikiondoka ndani ya siku 3 ya millionaire. What is your strategy to the millionaire?
Bwana Yesu asifiwe. Nini mkakati wako kuwa yule milionea? Nilipolishwa ile mana, ilibidi mimi nikae tena chini nianze kuchimba maarifa, nisome, nisikilize watumishi wa Mungu walionitangulia, ndio nipate manto ya kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu humu ndani baada ya fundisho la leo wataanza kutembea na kumwomba Mungu juu ya hizo encounter. Tutamwambia Mungu juu ya encounter, tunaomba kukutana. Encounter ni ile hali ya wewe na Mungu kukutana tunayoiongelea hapa sasa. Ni ile hali ya divinity kukutana na humanity. Utakaa chini wiki nzima unamwambia Yesu, siombei mradi wangu, siombei kazi yangu, maana nimeona vimekwama sana. Wengi wameomba sana juu ya vilivyokwama. Wengi hawajaomba sana juu ya encounter wao na Mungu. Na Mungu anaangalia, mwanangu ana bidii lakini sio katika maarifa. Biblia inasema mna bidii sana lakini sio katika maarifa. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 9.
Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani, akalemewa na usingizi sana. Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri, akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka orofa ya tatu, akainuliwa amekwisha kufa.
Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo yupo katika kufundisha neno la Mungu, na ghafla kijana mmoja yupo kule gorofani anasinzia. Wakati mtumishi wa Mungu anaachilia maarifa, yeye anabatwa na usingizi, na ghafla akashangaa usingizi umemzidia, akaangukia kichwa gorofa ya kwanza, kutua chini, amekwisha kufa. Wako watakatifu wengi, wakati Mungu anaachilia maarifa ya wao kuvuka, kuna usingizi umewakuta kiroho na umesababisha kufa. Wakati Mungu alikuwa anaanza kusema na maisha yako, kuna kitu kinaitwa busyness, na chenyewe kikaanza kusema na wewe kwamba now you have to get busy. Wakati huu ni kweli utaomba, lakini pia ukimaliza kuomba utakula maombi. Toka hapo, acha hayo maombi, nenda katafute kitu fulani. Kwa sababu hiyo wakashindwa kujua kumbe kile kilichokuwa kinaongelesha ni usingizi wa Eutiko. Bwana Yesu apewe sifa. Usingizi huu ukasababisha yule mtu akadondoka akafa. Kuna vitu vimelala kwenye maisha, tukaviamshe kwa jina la Yesu. Nasema kama tutamtafuta Mungu watakatifu. Kuna watu wengi na wimbi kubwa sana la watu ambao wanakuja kanisani ili wapate solution ya yale matatizo yao, sio kupata solution ya kumjua Mungu wao. Kiu ya kumjua Mungu haiko kwa wote wanaokuja kanisani. Sio kila anayekuja ana kiu ya kumjua Mungu. Watu wanataka kujua ni kwa nini nimeshafunguliwa, ni kwa nini nimeshatabiriwa, alafu unabii ule hujatokea. Basi nimesikia kuna nabii mwingine kijana, ingawa nilishatabiriwa ni mimi, nitaenda na kule. Unashangaa ametoka madhabahu hii amekuja kwetu Yadah, anasema na huyu tunasikia akitabiri vinatokea, anaona havitokei hapa, anahama madhabahu nyingine. Kumbe Mungu ana kiu na roho yako. Mungu ana kiu na nafsi yako. Yeremia 33:3 anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha makubwa na magumu usiyojua. Usipozijua silaha za shetani, unaweza ukajua ni Mungu anayekushambulia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tusipozijua silaha za shetani, tunaweza tukamsingizia Mungu kwa kutushambulia. Tunaweza tukasema mbona mashambulizi yako yamekuwa hivi? Kwa nini haujawa upande wangu? Kumbe Mungu anaweza akatenda na ukamuencounter, lakini Mungu anataka uchukue step. Wako watakatifu katikati yetu, Mungu ameshawa encounter, ameshawaingilia, ameshatoa situation zao na wamesema Mungu, mimi nakuachia wewe. Kama hawataniita, kama sitaipata, basi kumbe there is more you have to do. Kuna mikakati Mungu anataka ukaifanye. Bwana Yesu apewe sifa. Kama una mikakati na Mungu hajatenda, nataka nikwambie Mungu wako atatenda. Lakini kama umemwachia mikakati Mungu, lazima nikwambie Mungu swala la mikakati ameliacha kwenye uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kipawa chako hakijafa, Yesu alishakifufua. Nyinyi ni mashahidi, tumekuwa consistent kwenye vitu ambavyo hatuna uhakika kama Mungu amesema tuvifanye. Ndani yako una kiu ya kufungua daycare. Ndani yako una kiu ya kufanya sheria. Ndani yako una kiu ya kuwa kiongozi wa serikali. Are you consistent in what you feel inside? Je, una uthabiti? Umekuwa king'ang'anizi katika hiyo sehemu? Angalia wale ambao wanapanda sehemu katika hicho kitu ambacho unakipenda, walivyokuwa ving'ang'anizi, walivyokuwa beneti na viongozi. Leo wanainuka na umeclaim wewe ndio unatakiwa kukaa pale, lakini haujaangalia wale watu wamekuwa consistent kiasi gani. Kumbe Mungu anataka consistency ya moyo wako.
Mungu anataka dedication, akakuone kwenye ile realm kila mara akitaka kubariki, akakukute kule. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea na mtakatifu ambaye very soon utakuwa unaelekea sana kule ambapo unasikia una kiu ya kukifanya kile kitu. Utakapokaa kwenye ofisi yako, utakapokaa Mungu alipokuita, kuna certain amount ya protection inaongezwa kwa sababu ya ile ofisi. Kuna rafiki yangu alinishirikisha miaka karibuni 4 nyuma, akasema anaona malaika wa Mungu wamekaa kwenye uwanja kwa muda mrefu sana na mpaka wamechoka kwa sababu hawana kazi, lakini haujui ule uwanja uko wapi. Na Mungu amemwambia akaweke kanisa hiyo sehemu. Wale malaika wakawa wamekaa tu. Nikadauti hata kama hao malaika ni wa Mungu. Maana kama ni malaika wa Mungu kweli, lazima watoke kwenye lile eneo wa kudirect. Lakini unaweza ukakuta wale malaika ni wa Mungu kweli, isipokuwa aliona uwanja ndani, he never took a step. Hakuchukua hatua ya kutoka pale kwenda kutafuta, kuhangaika na kuomba na kuanza kile kitu alichokisikia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, katika kila ambalo Mungu amekuitia kuna malaika amekutangulia mbele. Kila ambacho Mungu amekuitia kuna malaika very unique amekutangulia mbele. Na leo we will command angels waanze kuwavuta watu, waanze kudispatch vitu kwa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Na utashangaa vitu vya ajabu vinatokea kwa sababu malaika wako ili sisi tuwaamuru. Bwana Yesu apewe sifa. Uwepo wa Mungu upo ili ukuvute uweponi. Kiu ya Mungu ni kupata kila kitu kuhusu wewe. Kuna watu hawatapatikana na Mungu kwa sababu kila wakimwendea anaangalia content ya moyo ni vitu, sio Mungu. Nenda kajifunze tena somo la kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu akinipa neema nitarudia somo la kuabudu. Sababu ya kulirudia somo la kuabudu ni kwa sababu watakatifu wanatakiwa wakamwabudu Mungu sana na kiu zao. Hii kiu tulionayo ya kuingia kwenye madaraka, kiu tulionayo ya kuingia kwenye ndoa, ikabadilishwa vile vile ikawa ni kiu ya kumtafuta Mungu, hakika ataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kama ulivyo na kiu, wakupigie simu, wakuite, wakwambie njoo kwenye interview. Kiu ile ile tukaiweka tukasema, Mungu, nina kiu sana, ninataka nikuone, maana nimetafuta shauri kwa nabii, nimetafuta shauri kwa mtume, nimetafuta shauri kwenye Biblia, I do not understand. Nimefika hatua ninataka nikusikie wewe tu mwenyewe. Nikwambie mtakatifu, Mungu akikutokea sio lazima aongee. Amina. Yesu atakapokutokea siku sio lazima akuongeleshe. Kuna spirit inaitwa spirit of understanding, roho ya uelewa, roho ya ufahamu. Akishatokea mbele yako, you see the way out. Mpo humu na mmeshaongeleshwa sana, unaambia mimi yani natamani nikae chini na mtumishi ambaye ametoka siku tatu kavu, aniambie hivi kweli mimi nimeitwa kufungua hii shule, lakini every time we pray unaona watoto wanakimbia na ukuta uko painted. Tumwamini Mungu kupita kiwango tunachomwamini shetani, Mungu atatokea. Nasema tumwamini Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Watu wameamini nguvu ya shetani iko dhahiri zaidi ya Mungu. Ndio maana shetani imejidhihirisha. Mungu wetu anataka udhihirisho wa kwanza ikawe tumwamini katika mioyo yetu. Nenda katafute encounter usiku wa leo kwa jina la Yesu. Na kushirikisha ratiba yangu ambayo siwashirikishi watu. Jumatatu, Jumanne na Jumatano nitakuwa kwenye maombi ya mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani na wewe ukiweza uwepo hapa ukaombewe. Kama una nafasi, funga hizo siku tatu. Tunapigana na nguvu za giza tu. Tunapigana na uchawi tu. Labda nikwambie, hayo maombi, kanisa hili halitakiwa kuomba maombi kama hayo. Tulitakiwa tuwe sasa hizi tunashika viuno vyetu wazazi, tunaombea the future. Tunaombea watoto, tunaombea uzao, tunakataa autism. Lakini kwa sababu sasa watakatifu wengi sana wanarushiana nguvu za giza. Watakatifu wamerushiwa nguvu za giza. Kwa hiyo inabidi tuwe tuna siku tatu za kupigana na uchawi wa anga, wa ardhi na wa baharini. Of which hiyo sio ratiba kabisa ambayo Mungu alitaka. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nakwambia mtakatifu, jiunge na mimi hizo siku tatu tukapigane na huo uchawi. Ni kwa sababu gani? Wako watu katikati yetu walishaondolewa nguvu za giza, lakini wako wachawi sehemu wanaendelea kupigana nao. Ndio maana katikati ya maombi ya asubuhi, maombi ya kutanguliza haya, tumeomba kinyume na uchawi wa mafungo. Kwa nini mtumishi aombe hivyo? Ni kwa sababu tunauona kuna watu vipawa vyao vinatumiwa madhabahu zingine, kuna watu vipawa vyao vinatumiwa kwenye realm zingine, na wao wako mahali hapa wanataabika. Mungu hataki hicho kikakutokee wewe. Tunaomba kinyume na uchawi kwa jina la Yesu. Yesu anafungua vyanzo halali vya fedha.
Kuna watu wamewekewa roho ya madeni na wamefungiwa vyanzo vya fedha ili wawe embarrassed. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki yangu alinishirikisha, anasema aliwahi kumkopesha mtu, alafu baada ya kumkopesha yule mtu akamloga, akawa akimuona, yani yeye anamuona yule aliyemkopesha, alafu anamkimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akimuona yule, yule namdai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sicho nachokiongelea. Mungu atafungua milango halali kwa jina la Yesu. Roho ya kucheleweshwa, roho ya kukatishwa tamaa, ikiwa inakufuatilia sana, ni kwa sababu breakthrough ipo karibu. Amina. Nasema upenyo, ukisikia breakthrough maana yake pamekuwa pagumu sana, alafu pamepatikana upenyo. Not a door, we need breakthrough. Watakatifu wengi milango ilishafunguka lakini ina vita vikubwa sana. We need breakthrough. Unavyozidi kumkaribia Kristo haimaanishi unazidi kuwa vile ambavyo wewe umejiwekea kichwani. The closer you are to Jesus, the more attacks. Unavyozidi kumkaribia Kristo, ataki zinazidi. Ndio maana Mungu anataka ujue kitu. Kama utaweza kuzimasta ataki, mashambulio, ukiweza kuyamasta wakati bado hajakufungua, lazima uamini baada ya kukufungua haviwezi kukushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa wanapata ataki, mimi mmoja wao. Zamani tulikuwa tuna mfanyakazi wa ng'ombe nyumbani, tulikuwa tuna ng'ombe anaitwa Rosoliani. Kwa hiyo akikamua ng'ombe, tuna kawaida ya kumwekea ng'ombe hapa mapumba ili atulie sasa pale, afu tuweze kumshinda kumkamua. Wakati anafanya hivyo, mimi nakuwa nimekaa kwa nje, naona nyuma kama kule, nikaona jini linapita. Nikapiga sana kelele, nikasema, nikamuita kaka Roso, alafu nikaanguka chini. Akatoka akaenda kuangalia nyuma, akaniambia, Yusto, mbona hakuna mtu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sikuwa najua kwa nini nilikuwa naona vile, wala sikuwa najua ni kwa nini nilikuwa napata hataki vile. Kama upo katikati yetu na unaona nguvu za giza, ama una uwepesi sana wa kuvamiwa na kitu cha giza. Kuna watu katikati yetu wameshawahi kufanya attempt za kuombea, akishika tu hivi, nilivyomshika tu kichwa kikauma. Nisikilize, maana yake wewe ni spirit bearer. Wewe ni mtu ambaye una adapt kirahisi ulimwengu wa roho. Ukiweza kuwa unashambuliwa kirahisi, unaweza pia kujazwa Roho Mtakatifu kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuongelesha hivi ni kuondolee mentality ya kujua kwamba shetani anaweza kufunction kwako kuliko Mungu. Kuna watu katikati yetu akiweka tu mkono kuombea na hofu inakuja kubwa sana, ni kwa sababu amewekewa spirit ya imani. Shetani akijua una roho ya imani, lazima apambane na wewe kukupitia roho ya hofu. Fear overcomes faith if you don't know about Jesus. Hofu inakufanya usiwe na imani kama haujui kuhusu Yesu. Maana hofu mara nyingi inakuja kinyume na imani, na Mungu afanye kazi na mtu mwenye hofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akinipa nafasi nakuja kufundisha aina za watu ambao wanakuwa kwenye kanisa. Kuna mtu anakuja kanisani anajazwa Roho Mtakatifu mpaka anagaragara, kama mmemwona, si ndio? Alafu kuna mtu anajazwa huko ametulia tu. Wale wanaojazwa mpaka wanagaragara wanaitwa spirit bearer, ni vibebeo vya Roho Mtakatifu, na katikati yetu hapo. Lakini kuna vibebeo vya Roho Mtakatifu bado hawana Roho Mtakatifu. Shetani akijua umewekwa ili uwe kibebeo cha Roho Mtakatifu, atahakikisha unakuwa kibebeo cha roho zake. Kama unalishwa kwenye ndoto na mambo yako yanaharibika, unaweza kulishwa kwenye ndoto na Yesu mambo yako yakatengenezeka. Nasema kama unafuatwa na jini mahaba na linafanya covenant na wewe, unaweza kufuatwa na Roho Mtakatifu usiku huo huo, maana ameliita kanisa kwa bibi harusi na anasema liangalieni kanisa langu, maana kama shetani alivyomjaribu Eva, anaweza pia kumjaribu mke wangu anayeitwa kanisa. Ni mke wa Yesu, uwe wa kike uwe wa kiume. Amina. Niliposikia hivyo mara kwanza nikasikitika, nasema na mimi mke wa Yesu. Yes, anasema kanisa ni bibi harusi wangu. Kama jini mahaba anaweza akaja akafanya covenant, ikivunjika agano la jini mahaba, hakikisha agano la Mungu linakuwa thabiti kuliko lile. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hakikisha agano la Mungu linakuwa thabiti. Watakatifu tumeaminishwa kwamba tuna roho za umaskini, ndio maana hatupati hela. Lakini nikwambie, ili roho ya umaskini iprevail, ni lazima ilishaona una element za utajiri. Shetani anachofanya, anachora mstari, alafu ule mstari unaandikwa $1, maana $1 ndio kipimo cha maisha ya chini kabisa duniani, na anahakikisha Kisha mtakatifu anaishi chini ya $1, ili huko nje watu wakituangalia waseme kama waliokoka ndio hivyo, mimi siokoke. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapambana na watu waishi below the poverty line, chini ya mstari wa umaskini. Amina. Ukiona shetani anapambana na wewe sana kuleta roho ya umaskini, usiache kuomba juu ya utajiri wako uliofichwa. Anasema nitazitoa hazina zenu zilizo gizani. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo wa utendaji kazi wa kuzimu unaiga mfumo wa utendaji kazi wa mbinguni. Ndio maana Kristo Yesu anaweka mamlaka yake kuume kwake. Anasema namuona Kristo na kuume kwake kuko hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Na shetani pia anaweka uongozi wake kushoto kwake. Lazima ujue vitu vingi ambavyo shetani anavifanya kwenye maisha yako ni kinyume ya vile Mungu alivyokuwa amevikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona vita kubwa sana kwenye mahusiano, ukiona wanakuja hawaeleweki, wanaenda wanaondoka, maombi yanataka utulivu. Ukiona unaomba unakosa utulivu, acha yale maombi ili kuomba utulivu. Sijui nimeeleweka jamani? Nasema maombi ya kupata majibu hayaombwi toba katikati, toba mwanzo, toba mwisho. Hapa katikati unamuingiza kaka, unamuingiza dada, unawasha moto, unatupa kuzimu. Ukipata nguvu unapiga makombora, ukikosa nguvu unaombea uchumi, ukiwa unakaribia kusinzia unaomba pesa. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanataka utulivu. Najua tuko hapa katikati yetu ambao nguvu hata ikija baada ya dakika 10 tunashambulia kule. Muda wa kushambulia upo, na muda wa kutubu upo, na muda wa kuconsist mpaka kupata jibu upo. Acha vyote, kamata kimoja, omba mpaka upate majibu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema acha hivi vyote, alafu anza kuomba kitu kimoja. Okay, nikwambie hichi kitu, kushambulia niachie mimi. Amina. Saizi mimi naomba maombi ya vita. Kwa hiyo wewe ukitaka kuomba maombi ya vita, kumbuka mtumishi kasema yeye anaomba vita. Anaomba kinyume na roho za giza. Anaomba wewe anza kuombea chanzo cha tatizo lako mpaka ujue. Wewe gusa pale pale. Kwa nini huyu mtu tumezaa na tulikuwa vizuri alafu ghafla haeleweki? Consist kwenye kile kitu mpaka upate majibu. God wants consistency. Katikati ya maombi ukikosa utulivu, acha unavyoviomba. Rudi kwenye maombi ukamsisitize Mungu kwa kadiri ya maneno unayojua kuomba utulivu. Mwambie Mungu naomba utulivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa Mungu tulimuomba tuote tumeota, tunaweza tukamwomba tusisahau. Amina. Sasa tunaingia kwenye maombi ya kumwambia Yesu tunaomba tusisahau. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani anafanya kazi kinyume na makusudi ya Mungu. Hivyo lazima ujue kila kusudi la Mungu hulipindua kinyume. Nura ni pepo anayejua wanadamu wote kwa idadi. Na anafanya kazi na database. Hizo database zinamsaidia kuwajua wanadamu kwa idadi. Ukiwajua watu kwenye sensa, kwa nini kuna sensa Tanzania? Tukijulikana tuko milioni 60, bajeti inapangwa jinsi ya kuwaendeleza watu milioni 60. Hivyo hivyo kuzimu haiwezi ikatorment watu isiyojua idadi yao. Hivyo anapewa jukumu Numra la kuwajua watu kwa idadi ili kujua namna ya kutorment watu, namna ya kuwatesa watu. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo Mungu anataka kujua idadi na anasema hata nywele zako zimehesabiwa. Amina. Isaya 49 14 mpaka 16.
Isaya 49:14 mpaka 16 inasema, bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye?
Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia Sayuni anaongelea mwana wa neema. Amina. Ukisikia anasema bali Sayuni anasema Bwana ameniacha, anamwongelea mwana wa neema, yani yule aliyempa neema. Anasema Sayuni anasema ameniacha, alafu pale pale anauliza, je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake? Alafu anasema ndio, mwanamke anaweza kusahau mtoto wake, lakini mimi siwezi nikakusahau wewe. Ila kuna watu katikati yetu wameshasema haya maneno, na wewe ndio huyu Sayuni ambaye amesema Mungu ameniacha, mbona nimeshafunguliwa, mbona kila siku napiga hatua mbili mbele narudi, mimi sistahili kupewa pesa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nastahili kutoa, nastahili kupangisha, nastahili kukopesha. Why things are not happening? Anasema upo kwenye viganja vyake, kuna vitu utakuwa unaviamuru kwa maneno tu. Nasema kwa sababu ya position uliokaa kiroho, mwambie vitu Mungu tu vya kufanya.
Kama shetani anatujua kwa idadi, Mungu anajua mpaka idadi ya nywele. Shetani hawezi kujua idadi ya nywele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unaamini katika kukusanyika kwetu Mungu anamsikia mmoja mmoja mmoja, lazima ujue kama anakusikia anaweza kukujibu. Nenda ka consist na kitu chako kimoja. Amina. Tenga siku kwa wiki, leo Jumatatu ninaomba kitu fulani tu mpaka Mungu ajibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoomba Mungu anaangalia kina cha pendo ndani ya moyo wako kuhusu yeye, sio kile unachoomba.
Naam, hawa waweza kusahau. Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa form 4 nilikuwa naenda kusoma chuo cha Mlimani kwa imani. Kulikuwa kuna mti pale chuo cha Mlimani unaitwa Mdigiri. Kwa hiyo ukisoma chini ya Mdigiri kwa imani utapata digrii. Kwa hiyo tukawa tunasoma Mlimani, tunarudi nyumbani, nyumbani Sinza kipindi hicho. Tunasoma tunarudi. Siku moja wakati narudi nikapita Ubungo, nilikuwa na simu ya torch ndogo ina siku 4 tu, na kwa moyo wa dhati nilikuwa naiweka salio. Bwana Yesu asifiwe. Nilipopita pale kuna simu zinaitwa Nokia N series. Ukifungua kwa nyuma hivi inatoa kamera. Akatokea mtu pale. Alipotokea yule mtu akaniambia, dogo, simu hii hapa nauza 50,000. Rafiki yangu ana 5,000, mimi na ile simu. Tukamwambia 50,000 hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sasa tutafanya dogo, basi kalete yako. Alafu na wewe una shilingi ngapi? Rafiki yangu ana 5,000. Tukatoa na line, akatwaga, akatugusa bega. Aya dogo, tukamwambia sawa bwana. Tukaondoka, tukafika, akatuambia tuondoke haraka maana simu ameipata maeneo yale yale. Kwa hiyo nikafanya haraka sana kuhakikisha nafika Shekilango kwa mguu. Na nilikuwa na nauli nikaitoa barabarani sadaka. Nikasonga mpaka Lego, kama mnapajua kutoka Ubungo stendi. Nikasonga mpaka Lego, nikataka kuifungua nibonyeze, lakini nikasema nitaenda kuifungua nyumbani. Kwa hiyo nilipofika nyumbani nikaitoa na nikamfuata babangu nikamwambia, baba, nimepata simu. Alivyoangalia akaniambia, wewe umezaliwa da hapa na akili zako zote ndio wamekufanyia hivi leo? Basi nikajaribu kuifungua nikaona kama yeye hajanielewa. Nikaitingisha sana kuja kuifungua tukakuta ni cover na cover ndani udongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha uwe makini sana na kitu chochote kinachotaka kikufanye ufanye maamuzi ya haraka. Jambo lolote linalotaka usisubiri kwenye maisha yako linaweza kuzaa matokeo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ile ilikuwa ni sababu ya kunisimanga kwa muda mrefu sana. Nikikosea chochote naambiwa, bwana wewe si lofa. Wewe umepewa udongo, umetoa simu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu wa Mungu, kuna watu wengi sana wamekuwa na vitu ambavyo vinawaharakisha na wameviona ni sahihi. Nenda kaangalie katika vitu vyako, kinachokuharakisha chochote ukakiache. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka vitu ambavyo vinaenda kwa mlolongo. Mungu anataka tukakonsist katika maombi, maana Biblia inasema maombi ya watakatifu ni manukato mbinguni. Kuna perfume unaipenda kwenye maisha yako, ukisikia hata kama upaki wewe unapataga amani. Ile ile harufu unayoipenda, imagine inavyoenda kwa Mungu kwa uchache. Maombi yako ni ile harufu ambayo Mungu anaipenda. Kumbe kuna watu wanataka consistency yao. Imagine sasa ukiomba vibaya, ni harufu gani inapanda mbinguni kama maombi yako yanafanyika manukato mazuri mbinguni? Ina maana tukiomba vizuri, Mungu hataacha kufanya yale ambayo yapo ndani ya uwezo wake. Our God is God of impossibilities. Nisikilize, kuna watu wamekuja wametuahidi vitu vikubwa na wametufanya tuzidi kukata tamaa. Wametamka kwetu kwamba mighty turnaround, nikishakugusa umepona. Mighty turnaround haitokei mara moja. Mighty turnaround has a mighty foundation. Nasema mgeuko wa hali ya juu una msingi wa hali ya juu. Kuna watu wamehudhuria mgeuko wa hali ya juu na hawajageuka mpaka leo. Hizi tutakuwa na maombi ya encounter. Nitamwambia Yesu, nakaa hapa. Walitoa damu, kuna siri katika damu ya kitoto kidogo, kwa sababu haijawahi kunajisika. Ndio maana shetani akiipata inakuwa so pure, na yeye anafanya ulichoombwa. Sasa kuna siri ndani ya damu ya kijana miaka 33 ambaye hajawahi kujua dhambi, anayeitwa Yesu Kristo. Ile damu tunapoimwaga inaachilia multiplication. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaenda kuzalisha sana katikati yetu. Nasema kuna mmoja wetu ataenda kuzalisha vitu vyake mno.
Bidhaa zake hazitahitaji marafiki wanafiki mpaka uambie nipostie. Ukifa wanakuposti sana, lakini sasa hizi bidhaa yako wameikalia kimya, kazi yako wameikalia kimya. Bidhaa yako itaangalia kitovu cha Yesu, kinaitwa umaarufu wa Kristo Yesu. Amina. Nasema Yesu hakuhitaji fame kutoka kwa watu. Kumbuka hichi kitu, Yesu hakufuatwa na watu siku yoyote. Alipotoka kubatizwa, Biblia inasema watu 120 pale pale. Amina. Mchungaji gani ameanza kanisa na watu 120? Wachache sana. Yesu alipoingia tu kwenye maji, alipotoka akatoka na umaarufu, akatoka na nguvu. Biblia inasema habari zake zikasikika kote kote. Kutokea Luka 4 mstari wa 32, alipolipuka pepo katikati wakati Yesu anaongea, Biblia inasema pale pale watu wakaanza kujiuliza, huyu si mdogo wake Salome, si mdogo wake fulani, mbona anafanya vitu kwa nguvu sana? Biblia inasema habari zake zikaenea kote kote, bidhaa yako ikaenea kote kote, uchumi wako ukaenea kote kote. Yesu akakueneze kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, kabla hatujabatizwa kwa maji mengi, of which tunajipanga Desemba, Mungu akipenda tutawabatiza watu. Amina. Wale ambao ndani yao wanaamini ubatizo, tutafundisha ubatizo, watu watajiandikisha, afu tutabatiza kwa maji mengi. Kabla ya ubatizo kuna ubatizo unaitwa ubatizo wa jina la Yesu. Amina. Nasema kuna ubatizo unaitwa ubatizo wa jina la Yesu. Kwa kuwa unabatizwa leo kwa jina la Yesu, vilivyo vya Yesu vitokee kwako. Mtu wa Mungu, usikubali hii wiki ikaisha haujapata encounter. Mimi mpaka leo naamini kuna vitimia vinakuja mpaka Jumapili vitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mpaka Jumapili tutakuwa na vitimia. Imani yako ikawe kubwa hivyo hivyo. Hata kama frame yako haijajaa, tunamwambia Mungu hii frame itatapika. Ndio maana sasa hizi natafuta nyingine kwa jina la Yesu. Bidhaa zangu, biashara yangu itatokea. Manifestation kubwa inaitaka imani kubwa. Kuna watu kapasiti zao zinatanuka wanavyozidi kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hiyo tukaweke kwa Roho Mtakatifu. Nasema ninapotamka kimekuwa. Nasema ninaposema kimefanyika. Ninaweza nikatuma hapa hapa nguvu za Mungu, nikamwambatanisha mtoto wangu na uwepo wa Mungu. Kule kule alipo ninatamka, kuna tabia naona zinachipuka kwake, ninamshikamanisha na madhabahu ya Yesu Kristo. Madhabahu ya Yesu inapoachilia vitu vinaachiliwa na kule kwa kijana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka ukazijue nira za shetani, ukazijue hila za shetani, ukajue mitaa shetani anayotembea na vitu anavyomimina juu ya anga, ili na wewe ukaamini kwamba na yeye Yesu anaweza akamimina. Kama shetani anamimina mapepo kwenye wilaya, tunaweza kumimina roho ya uamsho kwenye wilaya kwa jina la Yesu. Amina. Nilikuwa napitaga mitaa mbalimbali zamani, napita tu nje nasikia ndani mtu ananena sana kwa lugha, anaomba kwa nguvu sana. Ni mara chache saizi utapita mtaani ukasikia hicho. Unasikia sana singeli. Bwana Yesu apewe sifa. Unasikia sana vitu vya ajabu. Mitaa ina respondi kwa kile ambacho kinakuwa embraced. Amina. Mungu yoyote anayepewa sifa sana ndio anayejibu maombi. Amina. Nasema Mungu yoyote anayepewa sifa, wewe ni shahidi, umeshawahi kwenda disco. Amina. Na mkaona sifa ilivyovuma ule usiku, sifa ikavuma, alafu asubuhi ukapoteza simu, kesho yake ukapata UTI. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Unaondoka umependeza, unarudi na UTI. Unaondoka umependeza, unarudi umepoteza simu yako ya thamani, kwa sababu Mungu amesifiwa usiku, amejibu maombi asubuhi. Watu wengi wakaachana hapo, watu wengi wakaumizana hapo, ajali zikatokea. Wewe ni shahidi. Kuna vijana walikuwa wanachipua vizuri wakakatika ghafla, kwa sababu Mungu yoyote anayesifiwa ndiye anayejibu maombi. Mungu anafanya kazi kwa sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mara ngapi umemsifia Mungu katika shida zako? Mara ngapi umekaa chini ukasema naacha kumwangalia mtumishi, naacha kuangalia makanisa, naacha kuangalia vyote. Kuna siku utatokewa na Yesu na utajua Yesu hafanani na kanisa lolote. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna siku utatokewa na Yesu ndio utaamini Yesu hafanani na dhehebu lolote. Atakapotokea utasikia lugha moja inayoeleweka na dunia nzima, inaitwa upendo. Amina. Nilipokuwa naongoza maombi, nilipokuwa Mwanza, walikuwa wanaingia Wakristo, wanaingia Waislamu, wanaingia watoto, wanaingia wakubwa. Yesu anaongea lugha inaitwa love. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa zaidi ya kanisa. Yesu akisifiwa, mtaona maombi yanajibiwa. Shetani akipigiwa mziki, mtaona mitaa inavyopooza.
Ndio maana saizi mitaa yetu imepoa na watu wana mashtaka mengi sana, lakini Mungu ananiambia niwaambie, uwepo wangu hauwezi ukavamia himaya, ni lazima nitengenezewe mazingira. Waambie kwanza wasameane, waambie kwanza hao watu waache huo mziki. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda kaendelee kufuta nyimbo hizo kwenye simu. Amina. Nenda kafute secular song kwenye simu. Unazipenda? Amina. Nasema tukazifute hizo nyimbo kwanza. Shetani amefungiwa minzi nyingi za kumtukuza, imebaki minzi moja inaitwa music, kama uko hujui. Namna zote za kumtukuza shetani sasa hizi zimefungwa, na sasa hizi amepenyesha kila kinachowezekana kwenye muziki. Shetani alikuwa anatukuzwa sana kizazi cha zamani kwa kuabudu vinyago. Leo hakuna mtu katikati yetu ambaye anaweza kuweka kinyago pale akakiabudu, lakini tumekuwa tuna watu tunawaita my idol. She's my idol. Tumesahau neno hilo hilo idol ni kwenye vile vinyago. Kwa hiyo utukufu wake wote umekusanywa, umeingizwa katika mziki. Mungu anataka ukaijue silaha inaitwa mziki. Unaweza ukawa katikati ya shida yako ukapiga nyimbo fulani ya gospel ikaanza kuleta amani, ukashangaa unapata ujumbe. Ukiona Mungu anakutaka utulie, ni kwa sababu anataka ufikirie na anataka kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Jana kuna mdada chini kule akanishirikisha, akaniambia, mtumishi wa Mungu, naenda kujifungua. Akaniambia niombee. Nilikuwa sina maombi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyelinda mimba miezi 9 hawezi akaacha ikatoka huku mwishoni. Ukiona imetoka sio Mungu. Nikamshika mkono nikamwambia katuletee huyo dada, akija atasimulia. Nikamwambia Mungu akubariki, kamlete huyo dada. Mimi sikupanga kusema mdomoni mwangu lile neno lilitoka. Usiku rafiki yake yule pale nyuma ananiambia, mtumishi amezaa mtoto wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu wa Mungu, nisikilize. Kuna vitu hautavifanya intentional, hautakusudia kuvifanya kwa sababu unatembea na uwepo wa Mungu, vitakutoka automatic. Nasema kuna faida zitakufuata automatic, maana umemwambia Mungu, mimi na wewe ni zaidi ya kanisa, mimi na wewe ni zaidi ya yadah, mimi na wewe ni zaidi ya mchungaji wangu. Nataka nikae na wewe beyond the church, nataka uwepo wako kuliko madhabahu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Inaruhusiwa kumpita mtumishi maombi. Kuna mtu alikuja kushuhudia akasema, namshukuru Mungu sana amenisaidia, nimekuwa muombaji, ingawa sijafika viwango vya watumishi, lakini nimefika. Mungu amenisaidia kwa hayo masaa machache, saizi naomba masaa 5. Nikasema ya Rabbi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe naomba 4. Bwana Yesu apewe sifa. Inaruhusiwa kuzidi maombi, nenda ukazidi kwa jina la Yesu. Nasema inaruhusiwa. Hii ni platform ya kwako wewe kujenga maisha binafsi na Mungu, sio maisha binafsi na kanisa. Kuna siku kanisa jengo litakwepo, lakini kanisa halitakuwepo. Mungu anataka siku ambayo kanisa halitakuwepo, mimi na wewe pia tusiwepo. Biblia inasema watu watalitafuta neno hawataliona. Ile kiu watu ambao wataipata baada ya unyakuo, ambayo watatafuta Biblia mpaka kuzitafuna. Mungu akupe hiyo kiu leo ukalijue neno. Kamwombe Mungu kiu ya neno kupita kitu chochote, maana ndani ya neno utapata kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatumia lisaa lizima kufundisha na dakika 45 kuomba, maana neno ndio linalovusha, neno ndio linalosamehe, neno ndio linalouisha. Tutazijua hila za shetani ambazo hazijafundishwa madhabahuni kupitia neno la Mungu. Kuna roho zimemwagwa sasa hizi katika mitaa na katika jamii zetu za watu wengi walio kwenye ndoa kuanza kuwaua waume zao. Amina. Lakini pia kuna roho hapo hapo tena zimemwagwa katikati ya wadada kuanza kwamba ndoa ndio suluhisho ya matatizo yao. Kwa hiyo waliopo nje ya ndoa wanajua nikishaolewa nikavaa ile gauni nikaimba omere muma omere muma, itakuwa imeisha. Lakini walio ndani wamewekewa ukali mwingine. Mungu anataka ukasearch beyond ya vile vinavyoonekana. Mungu anataka ukavijue vile vilivyopo rohoni, maana vilivyopo rohoni ndivyo vinavyotuamulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidia ukauone ulimwengu wa roho. Nasema Mungu atusaidie wote tukaanze kutazama visivyoonekana. Ukiona kila aina ya mtego unakunasa, ni kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho huna jicho, huna sikio, huna pua, huna mdomo.
Kwenye ulimwengu wa roho una kiwiliwili na unarukaruka tu hivi. Hakuna hatua unayopiga. Mungu akakupigisha hatua kwa jina la Yesu. Naongea na mtakatifu ambaye baada ya somo hili tayari amepiga hatua. Usiku wa leo zinaanza encounter. Bwana Yesu apewe sifa. Usimwogope Mungu anapokuja apigi mtu panga. Mungu anapokuja anakuja na majibu. Usiku wa leo Mungu akakutokea katika maono, akaseme nawe. Kama anaweza kuongea kwenye ndoto, anaweza akatokea kwenye maono, na anapokuja anakuja na majibu yote. Bwana Yesu asifiwe. Tupo kipindi ambacho Mungu atakuwa anainua kila mtu anafanana na nabii.
Wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao.
Bwana Yesu asifiwe. Ishara zilizofuatana nao, ishara zikakufuata utakapochukua hatua kwa jina la Yesu. Nasema ishara zikakufuate, nenda kaichore hiyo ofisi. Jana kuna mtumishi katikati yetu amenifurahisha, ameiangalia madhabahu, ameona itakavyokuwa, ameichora na ameitumia. Alafu anasema this is what I see inside, na ndicho ambacho tunataka tukifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kimeanza baada ya sisi kujenga na kuacha hivyo hivyo. Madhabahu itakuwa hapa mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema ishara zitakufuata utakapoamini. Ukafuatwe na ishara kwa jina la Yesu. Nenda kachukue hatua, sema enough is enough. Alafu nenda kachukue hatua. Ishara ziko hatua moja tu nyuma yako, zinaanza leo kwa jina la Yesu. Simama. Ianze leo. Damu yako Yesu inioshe mimi, ipite kwenye familia, iwaoshe wote, iwatakase wote, na wafutia madeni ya kiroho na kimwili, familia yangu, uzao wangu, watoto wangu, ndugu zangu, kwa jina la Yesu. Kila deni la kiroho linalosababisha uhalali wa kufungwa na lilipa leo kwa damu ya Yesu. Ukiwa umeinua hivyo mikono, Mungu naachilia malaika hao kila kona. Yes. Nguvu za Roho Mtakatifu zije juu ya huyo kaka. Haya. Tunapokwenda kuomba, nguvu za Roho Mtakatifu zije juu yako katika jina la Yesu. Yes. Yesu, jifunue kati ya hao watu wawili wakuone. Jifunue kwa huyo dada. Yes. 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 Utazijua kuzitumia hizi silaha za rohoni. Huyo hapo Roho Mtakatifu. Yes. Kuwa tuna hiyo consistency. Ita tu tena Yesu. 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 Yes. Huyo hapo. Huyo hapo. Huyo hapo. Haya. Yesu amekuita, waangalie midomo yao. Kama imemaanishwa, leo nataka nikufundishe nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu. Pale pale ulipo. Kuna mtu ataita Yesu, nguvu zitakuja nyingi sana. Pale pale ulipo. Yes. Yes, huyo. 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 Yes, ndio yeye. Ndio yeye. Ndio yeye. Ndio yeye. Ndio yeye. Yes. Sasa nguvu ikaijaribu na nyumbani. Yes. Yes. Bado. Bado. Zaidi hapa. Zaidi hapa, zaidi hapa, zaidi hapa, zaidi hapo. Zaidi hapo. Pale dada, wewe ndio unaenda kufufua hiyo nyumba. Wewe ndio unaenda kufufua hiyo nyumba kaka. Wewe ndio unaenda kuua hao majoka. Umeshikishwa upanga, umeshikishwa upanga, umeshikishwa upanga, umeshikishwa upanga, umeshikishwa upanga, umeshikishwa upanga. Yesu! Yes. Kuna mtu ameshikishwa upanga, namuona majoka yanamfuata nyuma anayakata. Namuona huyo mtu. Kama unajua ni wewe, shika huo upanga juu. Inua tu mkono wako juu, utaona huo upanga. Yes. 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 Leo tuna practice ulimwengu wa roho. Ndio huo, ndio huyo. Ndio huyo Yesu. Ndio huyo hapo. Ndio huyo. Yes. Zaidi, zaidi. Haya, haya. Ameshuka na nguvu zake. Ameshuka kwenye masikio anatoa vitu. Yesu, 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 Yesu. Yes. Zaidi, zaidi kwa wote. Yes. Haya, kuna watu watasisitizwa ndani, fungua macho unione. Kuna watu wataambiwa ndani, fungua macho unione. Atakapofungua macho kwa imani, Kristo anaonekana. Huyo. Swala lako wewe sio madeni, wala swala lako sio magonjwa. Swala lako wewe ni kumuona Yesu.
Utakapomwona utaona nguvu zake, afu utaona hayo madeni sio kitu. Huyo atakapotokea utajua yeye ni zaidi ya kitu chochote. Rekeshetema rekekekekekekeke rakakakakakaka rakakakakakaka. Yes. Haya, upande huu atatokea kwa nguvu sana. Upande huu atatokea kwa nguvu sana. Anatokea kwa nguvu sana. Yes. Kuna watu katika ngozi zao wamepewa kusense ulimwengu wa roho, malaika akishuka. Kuanzia sasa hivi wakitembea mtaanza kuhisi. Haya, ngozi yako ifunguliwe, ngozi yako ifunguliwe. Utaanza kusense. Wakipita nyuma utasikia, utajua huyu ni malaika, huyu ni jini, huyu ni nani. Yes. Haya, pokea hicho kitu kwa jina la Yesu. Haya, ukiwa umetulia kimya kabisa, hata vyombo vimetulia. Yesu, ninafungua sensitivity ya kwenye ngozi. Sasa kwa jina la Yesu. Haya, sasa hizi ndani ya mdomo wako anza kusema maneno kidogo kidogo. Mwambie Roho Mtakatifu karibu sasa. Roho Mtakatifu, anza kuomba kidogo kidogo. Anza kuomba kidogo kidogo, utaona nguvu za ajabu sana. Utaona nguvu za ajabu. Yes. Hapo hapo ulipo kama wewe. Yes. Yes. Pandisha harufu nzuri mbinguni. Pandisha harufu nzuri mbinguni. Hivyo hivyo kwa sauti ya chini. Alafu katika kuomba huko anza kupanda ngazi. Kuna mtu ameshikiliwa kwenye ngazi ile ile miaka nenda rudi. Hebu toa huo mguu kwenye hiyo hatua, alafu pandisha kwa imani. Haya, panda.